Tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Sawa sawa. Una yapi ya kuongea baada ya hotuba ya mtakatifu wa vita Baba Vladimir Putin, mtu pekee aliyeweza kwenda kinyume na mfumo wa dunia namna inavyoenda na inavyotutaka sisi michongo michongo. Hilo unaweza kuliongeleaje ba?
Asante Mwakilembe. Mfumo huu, mfumo wa dunia ni mfumo wa wachache Mwakilembe. Hii mifumo hii ni kama alivyoongea jana yeye mwenyewe Putin amesema kwamba haiwezi kama dunia inaendeshwa na makampuni ya watu wachache wanaofaidika na wachache. Katika mfumo wa leo Mwakilembe, wanaofaidika nao mfumo ni wachache mno, tulio wengi tunateseka, tunahangaika kama nilivyoongea jana.
Ndio.
Sasa Putin yeye ameshawajua watu ni watu ambao ni watu wa ovyo, ni wanyonyaji tu ambao wao mara nyingi wanapambana kwa ajili ya faida ya vizazi vyao, sio Afrika. Na ndio maana kama unaona wazungu wao wamepiga hatua sana kiuchumi, wako juu sana, wana miundombinu mizuri, wana mifumo mizuri, wana pesa, umaskini kwa kiwango kikubwa wamemaliza.
Ndio.
Wako sababu gani? Kwa sababu wao ni wachache. Na hii mifumo ni mifumo kandamizi ambayo imekuwa miaka zaidi ya 200 sasa. Mifumo kandamizi. Mifumo hii ni mifumo ambayo Mchina alikataa. Mchina alijiondoa huko zamani sana.
Ndio.
Utakumbuka Mchina huyu wa leo, Mchina wa leo Mwakilembe amewahi kutawaliwa na Uingereza kwa miaka 100.
Ndio.
Mchina huyu wa leo amewahi kutawaliwa na Japan miaka zaidi ya 200.
Ndio.
Alivyoona mambo yamekuwa tofauti kabisa, asimame yeye kama yeye.
Aha.
Mifumo ya leo ni mifumo ya kitumwa tu, ni mifumo ya kitumwa. Sasa haiwezekani. Ndio maana Mwakilembe angalia leo sasa, angalia kama hizi nyakati. Ndio maana amesema jana Putin kwamba
Hey.
unajua bado Mwakilembe bado tunachambua hotuba ya Putin. Hotuba ya Putin huwezi chambua nayo siku moja, ni hotuba kidogo ngumu kidogo. Ni hotuba ambayo ni hotuba fikirishi.
Yeah, ni kweli. Aha.
Inatuhitaji tufikirie zaidi ya pale. Yaani kwa nini kaongea hivi?
Sawa.
Wewe angalia Mwakilembe, angalia sasa hivi Afrika.
Ndio.
Sio Afrika, Tanzania tu wenyewe ya kwetu hapa. Shida kubwa sasa hivi kubwa nini?
Shida kubwa ni mafuta.
Kwa sasa hivi ni nini sasa? Yaani shida kubwa ni nini? Shida kubwa Mwakilembe ni umeme na maji, si ndio? Umeme na maji.
Maji.
Lakini hivi kweli mwaka wa 60 sasa hivi Tanzania ama Afrika inapitia kipindi ambacho eti maji ni tatizo? Kwani ni jangwa hili?
Hapo sasa.
Hili ni jangwa?
Hapana.
Miaka sasa hivi ya 60 sasa hivi tangu tupate uhuru kweli Tanzania eti maji imekuwa ni shida? Hili ni jangwa? Kwa sababu ni mambo ya kawaida, ndio maana Putin anasema hivi, anasema kwamba jana kwamba miaka 10 ijayo hatujui tunaenda kuishi katika mazingira gani.
Ndio.
Miaka 10 ijayo hatujui na tunaenda kuishi katika sababu hali ni mbaya.
Ndio.
Sasa unaangalia nchi yako ilivyo, alafu unaanza kuangalia eti maji ni shida. Mpaka sasa hivi Mwakilembe kuna ratiba ya mgao wa maji Dar es Salaam. Ushakuona hiyo?
Kwa hiyo tatizo ni nini hasa hapo?
Ndio mifumo hii ya kipumbavu, ndio mifumo ambayo Putin, hii mifumo ya ovyo, ndio mifumo hii ya kijinga ambayo Putin anasimama nayo kwamba lazima. Wewe unafikiri Urusi una shida?
Hapana.
Warusi Mwakilembe wana maji ya kutosha, Warusi Mwakilembe wana mbolea ya kutosha, wana chakula cha kutosha, wana mambo, wana nafaka ya kutosha, wana chuma cha kutosha, wana kila kitu kwa sababu wamejitambua.
Ndio.
Ukishajitambua Mwakilembe hutaona maji. Maji ni nini? Maji si yanachimbwa? Sasa maji ni nini? Maji si yapo?
Yanachimbwa. Ndio.
Maji ni nini? Maji tuna Afrika nzima hii, Afrika yote hii, Afrika nzima kuna mito mikubwa mno.
Ndio.
Ukienda Nigeria utasikia 50% ya Nigeria hawana maji safi na salama. Kuja Tanzania bado asilimia karibia 40 ya Tanzania hamna maji safi na salama. Ukienda Kenya hivyo hivyo, ukienda Malawi hivyo hivyo, ukienda Zambia ni hivyo hivyo. Bora Zambia sasa hivi wako vizuri kidogo. Zambia amekuja vizuri. Maji, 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 kweli maji. Sasa Putin amesema jana hivi kwamba kwa sababu dunia inaongozwa inaendeshwa na watu wachache, wachache ndio wameamua wao kunyonya walio wengi.
Ndio.
Walio wengi wamefungwa kiasi kwamba hawawezi kufikiri nje ya boksi.
Ni kweli.
Wamefungwa kiasi kwamba mpaka changamoto ndogo ndogo za kawaida mno hatuwezi kuzitatua. Tunamhitaji mzungu. Tunamhitaji mzungu kwenye maji na umeme Mwakilembe.
Haifai, haifai.
Sasa Putin amesema jana kwamba hawezi tumia nyuklia, hata kaa atumie nyuklia kamwe, lakini pia hawezi kuwaacha maadui, atawapiga kwa mbinu nyingine.
Ndio.
Kwamba hawezi tumia nyuklia, lakini pia anasema hata waacha maadui, kwa kwamba atawapiga kwa mbinu nyingine, kwamba atapambana nao mwanzo mwisho, lakini wakifika sehemu wamegubuu, wameshindikana, basi atalazimika kutumia nyuklia.
Nyingine. Ndio.
Amezungumza jana yote hayo Putin.
Ndio.
Na kuna mbolea Mwakilembe zimekwama kama tani si ngapi? Si 30,000, si 3,000 zile tani zimekwama. Umefuatilia hilo?
Hilo sijalifuatilia.
Hujafuatilia bado?
Hapana.
Kuna tani zaidi ya kama so 30,000 ambazo kwa zinatakiwa zije Afrika zimekwama huko huko katika maeneo tofauti tofauti, wamezizuia.
Ndio. Lakini ni kimoja, kwa sababu chakula kina Ukraine ili kipelekwe kwenye nchi masikini, na ili Putin na ameliongelea hii ipelekwe kwenye nchi masikini.
Ndio.
Kumbe jamani, wauni badala ya kupeleka kwenye hizo nchi masikini, wao wanachukua wao hizo nchi za magharibi wanapeleka kwao, alafu ni 5% tu ndio inapelekwa kwenye hizo nchi. Jamani, hawa watu ni majambazi.
Aliruhusu chakula kitoke. Aliruhusu, alitoa siku 120 kama sikosei, kwamba chakula kitoke iende kwenye mataifa maskini.
Ndio. Ndio.
Lakini Mwakilembe ni kwamba kitu kimoja kwamba mgogoro wa Urusi na Marekani na Ukraine umepelekea kuwepo na uhaba mkubwa sana wa chakula duniani, ikiwemo Ulaya.
Ndio. Ni kweli.
Wazungu wenyewe hawana chakula Mwakilembe cha kutosha.
Ndio.
Wazungu wenyewe hawana chochote kile. Sasa mzungu yeye alete chakula Afrika, kama mwenyewe hana chakula.
Sasa ndio aibe.
Lazima aibe. Mzungu hawezi kuleta chakula Afrika wakati yeye mwenyewe chakula hana. Na kuna siku nishazungumza kwa Mwakilembe wazi kwamba changamoto kubwa sasa hivi, kuna uhaba mkubwa wa chakula duniani, kuna uhaba mkubwa wa mafuta duniani ya kupikia, kuna uhaba mkubwa sana wa nafaka duniani, kuna uhaba mkubwa sana wa madawa duniani, na sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa maji sababu ya ukame ambao umeikumba dunia maeneo mengi duniani.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini swala la maji ni swala ambalo sio swala ambalo tulikuwa tunalialia kama Afrika.
Ndio.
Ni changamoto ya viongozi wetu ambao wamekuwa ni watu ambao hawatambui kwamba yaani sio makini. Kiongozi makini nchi kama Tanzania hamwezi kama mnalialia maji na umeme.
Ni kweli.
Mwaka wa 60 sasa hivi maji na umeme tunalalamika kweli.
Haifai.
Sasa wazungu wao kama chakula hawana chakula, na wanajua wazi kwamba sehemu kubwa ya Ulaya ilipigwa na ukame Mwakilembe.
Ni kweli.
Wanajua wazi kwamba muda si mrefu wanaingia kwenye mfumo wa baridi. Wanapata wapi chakula? Kwa chakula ambacho wanachukua kule Ukraine wanakihifadhi wao wenyewe kwa faida ya baadaye. Kwa hiyo miaka miwili baadaye hapa hali itakuwa mbaya zaidi.
Sasa swali langu mimi ni moja, Bwana Mwandagasi. Kwa nini waweke vikwazo? Kwa nini wampige pini Urusi kuwa awekewe vikwazo na hivyo na mambo kadha wa kadha, ambavyo baadaye vimekuja kuwarudi wao wenyewe, badala ya kukaa kwenye meza moja na kusema sasa jamani, hebu tuondoe vikwazo hivi ili tuwe huru kabisa na mambo mengine yaendelee kama kawaida.
Ndio
Matokeo yake chakula ambacho anakitoa Urusi kiende kwenye nchi masikini, wao wanafanya kukiiba na sio kukichukua, yani wanafanya kama kukiiba, yani maana huo ni uwizi, ni ujambazi. Sasa swali langu wewe, kwa sababu ni mchambuzi, tusaidie hapa kuliangalia hili. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa nini wasingekaa kwenye meza kusema okay, haya mambo tuyamalize? Kwa nini wanafanya kuiba?
wanaiba chakula, si ndio? Hawana chakula na wenyewe pia. Mwakilembe nikawaza kwamba mgogoro wa Urusi na Ukraine umetufundisha kwamba kumbe umoja wa Ulaya si chochote.
Ni kweli.
Kumbe umoja wa Ulaya hawana chochote.
Mgogoro wa Urusi na Ukraine umewavua nguo wazungu, na wenyewe pia hawana gesi, hawana mafuta, hawana chochote. Ni uchumi tu kwenye magazeti wa kuungaunga, wana print makaratasi, wanazita pesa, si chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hata wao mwenyewe pia hawana akiba ya chakula ya kutosha, hawana.
Ah.
Hawana akiba ya mafuta ya kutosha, hawana. Kwa hiyo swala ni kwamba ni hivi, walivyomwekea vikwazo Urusi, kama Urusi asije chakula, waliamini ya kwamba wanamkomoa Urusi, kumbe wanajikomoa wao wenyewe na dunia kwa ujumla.
Okay.
Sababu Urusi ana chakula,
Ndio.
ana tani zaidi ya milioni 150 ambayo tayari ameshavuna, ipo ndani, ambao kwa Urusi pekee wao tani zaidi ya milioni 50 na wanatosha wenyewe tu.
Ya chakula. Ndio. Ndio.
Tani milioni 100 wanauza nje. Sasa kama ana tani milioni 150, unapomwekea vikwazo unamkomoa nani?
Unajikomoa mwenyewe.
Unajikomoa mwenyewe na dunia kwa ujumla. Wafanyabiashara wa Ulaya wanakomoka, viwanda vinakufa, masupermarket yanafungwa, vyakula vinapanda bei, hali inakuwa ni mbaya, wanajikomoa wao wenyewe.
Kwa tunasema wamemnunia wote alafu njaa inawaua.
Wanakufa na tai na kamba shingoni, wanakufa na kamba shingoni, wanajinyonga wao wenyewe. Sasa walivyomwekea vikwazo Urusi vya chakula kwamba visije Afrika, mbona wao wanachukua?
Ndio.
Kwa sababu wao wenyewe pia hawana chochote kile.
Sawa sawa.
Mtegemezi wao mkubwa alikuwa ni Urusi. Sasa Mwakilembe sasa hivi wamezuia. PUTIN amesema hivi, kuna tani zaidi kama 30 hivi au 300,000 za mbolea zimekwama. Waziruhusu hizo tani ziende Afrika, na niko tayari hizo tani nitazigawa bure bure.
Sawa.
Amesema PUTIN atagawa tani za mbolea bure kwa mataifa maskini. Hiyo sio washangaa sasa hizo tani wanachukua wanazitumia wao wenyewe, kwa sababu hawana kitu, hawana kitu Mwakilembe.
Wahuni.
Hali ni mbaya Ulaya, hawana kitu, hali ni mbaya sana. Yaani wanahangaika mno, na ndio maana hata wao wenyewe sio kama Mwakilembe hawataki chakula cha Urusi, wataishije?
Ndio.
Na ndio maana wanapanda chakula wamepunguza vikwazo, wamelegeza vikwazo, sababu wataishije bila chakula cha Urusi?
Ndio.
Hawawezi kuishi na watoboi. Sasa hili dunia, unajua Mwakilembe, unaona hata mfumuko wa bei, unga umepanda, mchele umepanda, maharage yamepanda, mafuta yamepanda, ni kwa sababu ya Urusi. Urusi ndio mzalishaji mkubwa wa nafaka. Sasa hivi ndo mzalishaji, ndo muuzaji mkubwa wa mafuta ya mafuta kwenye magari haya. Yeye sasa hivi ndo anaongoza.
Yeah. Yeah.
Amempiku mpaka Saudi Arabia. Urusi wao Mwakilembe, wao hawana shida, wao wako vizuri, wamejipanga wale watu walijipanga tangu mwanzo. Wanajua wafanyeje, wanajua wafanyeje, wanajua tangu mwanzo.
Ndio.
Umoja wa Ulaya hawakujipanga, hawakujiandaa hata kidogo. Sasa wameamua tu, wanataka sasa tufe wote. Yaani ujinga wa wazungu nao wanataka tufe wote. Tunakufaje wote?
Wote.
Mgogoro huo sio hautuhusu. Ni Ukraine na Urusi na Marekani na Umoja wa Ulaya. Wanataka mpaka tu Afrika tuangamie huku. Mwakilembe kwa kitu moja.
Ndio.
Walisema kwamba mataifa yote ambayo hayajajihusisha. Wewe kumbuka Ukraine nani Zelensky aliongea na Umoja wa Afrika.
Ni kweli.
Alifanya mkutano wa Umoja wa Afrika. Walihudhuria si viongozi wanne tu kati ya mataifa 55 kwenye mkutano wa Afrika na Zelensky ni viongozi wanne tu walihudhuria, wanne tu.
Ndio.
Kwa Afrika itaadhibiwa tu, wanatuadhibu kwa njia tofauti tofauti. Hiyo ni adhabu Mwakilembe tunapewa. Kwa sisi wa Afrika kutokuwa na upande wote ule, tunaadhibiwa kwa njia na tutaadhibiwa zaidi, tujiandae. Jana nimesema hivi Mwakilembe, juzi nisema hivi kwamba yani muombe Mungu tu. Waafrika waombe Mungu sana kwamba PUTIN sijasema anashindwa vita, maana ile kushindwa vita ni shughuli. Hajawahi kunyosha mikono PUTIN, hajawahi kushinda vita hata siku moja. Nimesema tu kwamba in case PUTIN akashindwa hivi vita, akashindwa vita, Waafrika mko mashakani.
Ni kweli.
Waafrika mjane mko, yani nakwambia Mwakilembe akishindwa vita PUTIN, yani Afrika ni hali itakuwa ni mbaya zaidi hivi.
Kuliko ilivyo sasa.
Yani mjiandae kwa sababu Marekani imechukia.
Nafasi ya Afrika iko wapi?
Ehe.
Mbona sisi hatupo kwenye vita?
Eh.
Joe Biden alitaka kwamba Waafrika tushiriki kikamilifu.
Eh.
Yaani ajue moja, tuko upande gani? Tuko Marekani, tuko tujue, yaani anataka tu tuchague upande.
Mhm. Na upande alikuwa anataka tuchague ulikuwa ni wa kwao.
Kwa Afrika tuchague upande wa kwao, tu upande wao.
Ndiyo, na ukisema hivyo unanikumbusha mwanamama Linda Thomas Greenfield aliyekuja Uganda baada ya waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kukanyaga Uganda, alafu baada ya hapo akaja huyu balozi wa Marekani UN huko, akaja kuongea na Museveni kuwa Afrika inaruhusiwa kufanya biashara na Urusi ya chakula na mbolea, lakini sio kwenye mafuta na gesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho anachokiongea kuhusiana na adhabu, wameshaanza kutupa adhabu, ndio hiyo sasa. Bila mafuta bila gesi tutaendeshaje sasa nini? Tutaendeshaje hili bara la Afrika?
Alafu Mwakilembe, viongozi wa Afrika ni wahovyo sana.
Mhm.
Wahovyo sana kwa sababu wanaogopa kununua chakula Urusi.
Mhm. Ndio.
Yaani wako tayari wananchi wao waangamie, wateseke, wapate shida.
Ehe.
Eti wao wanamuogopa Marekani.
Ndio.
Maana chakula ni sisi tu.
Kweli.
Mbolea ni sisi tu.
Ehe.
Hata mafuta ni sisi tu.
Eh.
Magufuli angekuwepo angenunua mafuta, angenunua chakula, angenunua mbolea, hali isingekuwa hivi ilivyo leo.
Ehe.
Kwa mfano wewe sasa hivi una mfumuko wa bei.
Ni kweli. Mm. Mhm.
Vyakula vimepanda juu.
Ndio.
Unaruhusuje nafaka ziende Kenya?
Ehe.
Unaruhusuje nafaka ziende Malawi, ziende Zambia?
Eh.
Unaruhusuje?
Eh. Si ujirani mwema?
Ujirani gani ujinga? Kwa sababu kama wananchi wako wanapata shida, unaruhusuje?
Mhm.
Kwani Magufuli alifanyaje?
Mhm.
Magufuli alizuia mahindi, akazuia mchele,
Ndio. Eh.
akasema kwa sasa hivi hakuna, kipindi cha COVID hicho.
Ehe.
Ushasikia mahindi yanapanda bei kipindi cha Magufuli?
Na hapana.
Mchele ulipanda bei kipindi cha Magufuli?
Hapana, hata mafuta yalishuka bei.
Mpaka unga ulishuka bei.
Mhm. Mm.
Sasa hivi unga gunia lipo kwenye 100,000 huko, unga nani gunia la mahindi. Je, unaona hiyo?
Mhm.
Kipindi cha Magufuli ni 70 80, sasa hivi tuko 100,000 na kitu.
Hapana. Na mchele ni 3,500 maeneo mengine kilo.
Sasa Mwakilembe, uoga viongozi wa Afrika.
Eh.
Yaani ndio maana Chinua Achebe sema hivi, tatizo kubwa Afrika ni viongozi wetu, ni viongozi wa hovyo Mwakilembe.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio maana jana PUTIN ameonya dunia kwamba nyie hamwezi mkaa eti kakundi kwa watu wachache.
Ehe.
Kakundi kwa watu wachache ni nyie ndio mnaongoza kila kitu. Tufuate sheria zenu, tufuate mifumo yenu, tufuate teknolojia zenu, tuwasikilize nyie, haiwezekani.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Akasema hivi, dunia sasa hivi iko mashariki.
Eh.
Huku mashariki kuna watu pia, kuna India, kuna China, kuna Irani, kuna Urusi, Kazakhstan, Uzbekistan, pia kuna watu.
Eh.
Kwa hivyo tuwasikilize nyie tu, tuwasikilize nyie tu kwa kila kitu, haiwezekani.
Ndio.
Hatuwezi kuwa tunasikia kila kitu, ni ngumu.
Eh. Ehe.
Sasa bado Afrika wapo usingizini, wamelala.
Mm. Mm.
Wakiamka wanamwaza Marekani. Wakilala wanamwaza Marekani.
Eh.
Wakifungulia taarifa habari wanamsikiliza Marekani.
Ehe.
Hatuwezi kwenda.
Ndio.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo. Japo sijakamilisha malengo yangu, lakini hisi baadaye tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza.
Eh. Ndio, ndio.
Ndio maana tumeandika kitabu kinasema nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.
Eh. Ndio.
Na ni kweli tupo kwenye nyakati ngumu Mwakilembe.
Mm. Mm.
Tumeandika kitabu kinasema nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Ni nyakati ngumu mpaka mwaka 2063.
Mm. Mhm.
Nyakati ni ngumu sana.
Ndio.
Wasipoamka viongozi wetu, wasipo kazi, nyakati ni ngumu sana mpaka mwaka 2063.
Eh. Ndio.
Niwaalike wanazengo wote wapate kitabu chao cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika.
Mhm. Eh.
Ni bei ya mtoto wa mkulima tu, ambaye ni shilingi 30,000.
Eh. Yeah.
Wapige namba 0762
0762
15
15 50 25.
50 25, au wapige namba 0787
0787 14
14 52